That final.
Ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi sisi tunapoweka, ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka. Sasa jini au shetani la Ziiki Media linaendelea kuinyanyasa na kuishambulia WCB. So WCB sasa hivi wamekuwa hawalali, hawana amani kwa hiki ambacho kinaendelea kutoka Ziiki Media. Inawezekana ukawa unajiuliza Ziiki Media ni nini na ni nani au wanahusika na kitu gani? Kama ulikuwa ufahamu Ziiki Media, huyu ni distributor ambaye mara nyingi yeye anakuwa anasimamia kazi za wasanii na mirabaa kwenye swala zima la malipo. So kwenye digital platform zote ambazo unaona kuanzia Audiomack, Boomplay, Spotify na kwenye mitandao mingine mbalimbali ya kuuzia mziki, basi Ziiki Media huwa anasimamia mauzo yote na kumlipa msanii. So kuna kiasi ambacho yeye kama Ziiki Media au distributor anachukua, lakini kuna asilimia fulani anachukua yeye na nyingine anamkabidhi msanii husika. Sasa mara kadhaa kumekuwa na changamoto moja kwenye kuposti nyimbo au kurelease album, EP na kadhalika. Ukiwa msanii ambaye umejiunga na distributor, mara nyingi wanakuwa na sheria zao, kwa sababu utaupload audio yako au video yako, then wao wanaangalia tarehe rasmi ya kuiachia, wanakuambia kwamba bwana, hii nyimbo yako itabidi uachie mwezi fulani au siku fulani. Lakini sasa huwezi wewe ukaamua kuachia nyimbo tofauti na makubaliano yao. Sasa kitu ambacho kinaendelea kati ya WCB na Ziiki Media, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram mwenyewe ameposti na kusema kwamba imefika hatua inabidi mashabiki zetu mfahamu hiki ambacho kinaendelea kwa distributor ambaye ni Ziiki Media pamoja na WCB. Kumekuwa na shutuma kama namna ambavyo kama Ziiki Media anataka kuidondosha au kuibomoa lebo ya WCB, kwa sababu mara kadhaa kumekuwa na changamoto ya wasanii wa WCB. Hata pia yeye mwenyewe Diamond Platnumz anapotaka kuachia nyimbo unakuta yeye Ziiki Media ndio anampangia kwamba achia tarehe fulani. Siku ya jana ilibidi iachiwe ngoma ya Lavalava ambayo inaitwa Kibango, na tuliona namna ambavyo teaser zimeanza kutembea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini Ziiki Media wao wanasema kwamba nyimbo isiachiwe mpaka watakapotoa tamko wao, na wamepanga mwezi unaokuja, I mean mwezi unaofuata huu ndio nyimbo itabidi iachiwe. So kitu ambacho Diamond kwa namna moja ama nyingine kimemkera na kuposti ile posti yake kupitia Insta story yake na kulalamika na kusema kwamba kitu ambacho anakifanya sio kitu sahihi na wala sio kitu kizuri, kwa sababu mara kadhaa wameongea kirafiki, lakini sasa hivi inabidi wafate sheria ili waweze kwenda sawa, kwa sababu sio kitu sahihi. Wao wanataka kuachia nyimbo alafu distributor anamzuia. Kwa Diamond anahisi labda pengine ni hujuma zinafanywa ili mradi kuidondosha lebo ya WCB. So hiki ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye lebo ya WCB. Nini maoni yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Msanii mkubwa kama Diamond alikuwa na haja ya kwenda kulalamika kwenye Insta story. Wewe unaionaje? Dondosha comment yako chini ya video hii.